Yangu nila ambao ni za watu wetu, namna ambao ni ya kudenounce the name ambao mimi nimeitwa. Kwa mfano niseme ya kwamba jina langu kama Askofu Gushu, ni nani ambaye alikuwa anaitwa Gushu katika jamii yangu? Mtu huyo alikuwa anafanya namna gani? Je, yeye alikuwa mambo yale ambao mimi jina ile ambao nimeitwa ninafanyaga kama vile yeye alikuwa anafanya? Wakati ambapo kuna jina ambao umeitwa nyuma na jina lile linafuatiliwa, unakuta ya kwamba mimi kama jinsi ambavyo nimesema namna ambavyo ni ya jina. Pale zamani watu waliishi kufanyia huduma majina yale ambao wanaoita watoto wao, ama walikuwa na baina ambao ni ya celebration, na tunasema ya kwamba ni katika generation ambazo zinazofuatilia unajikuta wewe umo katika kifungo cha aina fulani ambapo si chako cha kujiletea. Ninasema kwamba huwa ninafunza deliverance aina tatu, na ndio najaribu kuelezea kwamba deliverance ya kwanza ni hiyo ya kutenganisha kutokana na majina ambao inaweza kuwa iko katika jamii yako, ama matendo ambao inatendwa na jamii ama na watu wa kwenu, unajikuta kwamba pia wewe sharti uweze kuyafuata. Unajikuta kwamba uko katika bondage ya kufuatilia mambo yale. Deliverance nyingine ambayo huwa tunafuatilia ni ile ambao imo katika Biblia, ama pia hii ingawa iko katika Biblia, I will come to because I just given the introduction and I'm coming back to explain more the deliverance which I'm talking about. Ninasema ya kwamba hii deliverance ya Mungu, wakati Mungu anasema ya kwamba nimekutia mafuta ili ukawahubirie wote wenye mwili na ukahubiri kwa kila kiumbe. Na wakati ambapo umetiwa mafuta, umepewa authority. Wakati wowote mtu ako katika madhabahu unahudumu, unakuta ya kwamba watu kwa sababu ya ile nguvu ambazo Mungu amekupatia ama uwezo, unapoamulisha pepo toka ndani ya mtu huyu, inatoka. Na ndio maana unakutanga katika watu wale ambao wanaofanya deliverance. Unapoombea watu unakuta kwamba mtu anaanza kurukaruka akianguka na kujifingirisha, anasema kwamba amefanyiwa deliverance. Hiyo ni deliverance aina nyingine. Deliverance aina nyingine inatokana na the power that God have given to the amri ama command, ambayo anasema kwamba ninakuamurisha kuanzia sasa, ile roho ambayo imekuwa ikikusumbua ninaiamurisha itoke. Na kwa sababu uko na uwezo ama umepatiwa mamlaka, ile jambo unakuta kwamba inatoka. Lakini inafunza hii ya mwanzo kwa sababu gani? Kuna maroho zingine ambazo zinasema kwamba siko na liko ama tuko sisi ni wa hapa, hatuwezi toka. Maana roho yoyote iliyokuja ndani yako kwa kuamrishwa inahitajika madhabahu iandaliwe ili ile roho ikaweze kutoka. Ama inataka mtu awe ya kwamba ametambua mimi nimo katika kifungo na fulani. Kwa hivyo inahitajika mtu ajiandae aseme ya kwamba sasa ninahitajika kufunzwa namna ambavyo nitakavyotoka ndani ya hii. Kwa hivyo si ya ile kwa madhabahu, si ya ile ambapo usimame pale useme ya kwamba in the name of Jesus ninakataza ile roho ambayo ni ya kuoa watu watawili, watu watatu, ninakataza ile roho ya kuoa ya kunywa pombe. By the power utakuta kwamba ukisoma katika Biblia katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Biblia inasema ya kwamba roho mchafu amtokapo mtu. Hivyo ni kusema kuna maroho machafu yanakaanga ndani ya mtu. Aina hii ya tatu ambao ni ya deliverance, kuna huwa ninafunza ya kwamba aina ya tatu ni wakati ambapo mtu anapoomba hii sala tuwe muombaji ndio uweze kukombolewa. Unaweza kujitoa katika aina ya vifungo fulani kwa sababu ya maombi. Wakati mtu anapoomba ameingia katika maombi, unafika ya kwamba amefika katika kilindini cha maombi ama maombi ambayo inaitwa maombi ya dua. Sasa katika ile kulia unakuta kwamba mtu ameanza kutapika, mtu hajielewi, kwa sababu wakati umeitisha nguvu za Mungu zimekuja ndani yako, ile nguvu zote ambazo ni za kishetani.
Ama the power ambazo zimekuzunguka kwa sababu ya ile nguvu ambayo maana ukiomba una download nguvu za Mungu. Sikiza kuja ndani yako, unakuta ya kwamba hata kama ulikuwa peke yako, unasikia ni kama kwamba unanyongwa, unasikia ni kana kwamba sasa hauko katika hali ambayo ni ya kawaida ukiwa katika hali ya maombi. Ni kusema ya kwamba kuna baina ya maroho fulani ambazo zinatoka kwa sababu nguvu za Mungu zimekuja. Hivyo katika yale zile ambazo ni three type of deliverance, ninataka kuongelelea sana mwanzo, nikitaka kuongelelea hii ya mwanzo na nikiisha kuongelelea juu ya hii ya mwanzo, nitakuja nikikuelezea namna ambavyo ni ya kujitoa katika ndani ya ufungwa ama katika ile ndani ya zile mambo ambayo zinaweza kuwa zimekufunga. Na nikitangulia niseme ya kwamba wakati Jesus Christ alipokuja anasema ya kwamba alihaibika ndio tusipate aibu. Naam, haturudishi mambo ambayo ni asilia na wala hakuna jambo lolote lile ambalo ni la kusuilia mtu aseme ya kwamba mimi nimefunguliwa. Maana Yesu Kristo alipokuja alitupatia nafasi ya kujiombea. Kitambaa cha hekalu kimelaluka, hivyo kila mtu anaweza akajiombea mwenyewe. Lakini ikifika ni wakati ambapo mtu ametambua ya kwamba mimi nimo katika kifungo cha aina fulani, ninahitajika sasa anahitajika kuanza kutafuta process ndio niweze kufunguliwa. Hakuna mtu ambao mimi nimewahi kufanya deliverance pasipokuwa na mafunzo. Nini mwanzo tunakaa chini, tunaangalia Biblia inasema nini. Na hii jambo ambao unalifanya imeandikwa wapi katika Biblia? Kwa maana tukiangalia katika neno la Mungu, hapo ndipo tutaanza kuja na ile ukombozi ambao ni halisi. Yakobo, ukiisha kukombolewa hautarejea katika ile ambao ni kifungo tena. Nizo nikasema ya kwamba wacha niongelelee mambo ambayo yanaitwa generation. Generation, mambo ambayo ni ya ujamii ama mambo ambayo inaonifuata kutokana na familia yetu, mambo ambayo ni ya jamii yetu imenishika na sasa mimi siwezi ni kufanya jambo lingine. Wakati Yesu Kristo alipokuja alisema ya kwamba na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Kusoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 kuanzia pale laini ya 34, hapo ndio maandiko inasema ya kwamba si kuja kuleta amani, si kuja kuleta amani bali nilikuja kuleta upanga. Alileta upanga miongoni mwa familia, miongoni mwa baba na kijana yake. Maana baba anataka kijana yake aweze kufanya exactly mambo yale ambayo huwa anafanya. Ama umenikuta nikifanya hivi, hivyo unahitajika uyafanye mambo yale ambayo mimi ninayoyafanya. Na hapo ndio unakuta ya kwamba tumeingia katika kutumikishwa, tumetumikishwa miungu ya baba zetu ama babu zetu, tumetumikishwa kwa sababu ya kufuatilia. Hautaki kukanusha, unaambia kwamba sasa kwa mfano niseme ya kwamba watu wale ambao wameokoka, ama jinsi ambavyo ninavyofunza ni ya kwamba hatukuli damu. Hatukuli damu, lakini kwa sababu uko katika ukoo ambao wanakula ile wakiisha kuchinja sasa wanaweka ile nyama pamoja na damu inatengenezwa kama mutula, na unasikia kwamba sasa lazima uweze kukula ile kitu. Sasa wakati unapokula ile mutula ambayo iko na damu, unajiletea unajisi, unakuwa you are unclean. Na kwa sababu umekuwa unclean, ni kusema ya kwamba kuna maana ya mambo ambayo huwezi kuyafanya mbele za Mungu. Maana unahesabiwa ya kwamba mtu akiwa unclean hata akifanya ibada aina gani, ibada ile haiwezi kukubalika, kwa sababu mtu yule hawezi kujipeleka mbele za Bwana kwa muda wa aina kwa muda wa wakati fulani, kwa sababu umejiweka unclean. Lakini ulifanya hiyo kwa sababu jamii yako wanafanya. Na ndio nikasema ya kwamba sasa hii mambo ambayo ni ya kutolewa katika vifungo ambao ni za jamii, ingawaje mimi nimeokoka, ninasikia ndani nyuma yangu kuna nguvu zinanifuatilia. Mimi nasikia kufanya kama vile ambavyo anko yangu anafanya, ambavyo baba yangu anafanya, ambavyo mama yangu anafanya. Mama yangu alikuwa ya kwamba hajatosheleka katika ndoa moja, ameolewa hapa, lakini unakuta kwamba anafanya hivi na hivi, ako na watu wengine wa kule nje. Msichana wake anapoolewa, hata yeye utajikuta ya kwamba hata yeye ameanza kufanya mambo yale, si kana kwamba anataka, lakini kwa sababu Kuna uovu ambao uliotendeka katika ile jamii, ama kuna mambo ambayo imetendeka katika ile familia, na hao huwa wanafanya hivyo. Sasa unakuta kwamba pia yeye ataanza kuyafanya. Nataka kusema namna gani? Ni ya kwamba mtu akiisha kuokoka anahitajika kukombolewa. Unahitaji deliverance, maana wokovu ni kusamehewa dhambi, na wokovu umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Wokovu unatuelekeza mbinguni. Naam, tutarithi ufalme wa mbinguni kwa sababu ya wokovu, lakini mambo ya deliverance nayo ni ya kutusaidia ili kuweza kujisuilia kuingia katika misingi ama kurejea katika misingi ambayo ilikuwa ni ya dhambi. Kwa maana umeokoka lakini haujakombolewa, ni kusema ya kwamba kuna shida kubwa ambayo utakuwa nayo, kwa sababu kuna mambo ambayo hutaweza kujitoa ndani yake. Kuna mambo ambayo utashindi kufanya zile dhambi ambazo haukutaka kufanya. Ndio maana Paulo akasema ya kwamba kuna mambo ambayo ingawa ninajaribu kuyaacha, lakini najikuta bado ninafanya. Ninasikia kwamba sifai kuhukumu watu ama sifai kucondemn watu ambao wanakuja katika njia zangu, lakini kwa sababu niko na ile genealogy ambao ni ya command, nakuta kwamba ninayafanya. Sijui ni jambo gani ambao Paulo alikuwa anajaribu kujitoa ndani yake, anashindwa. Hivyo ndivyo hivyo hata siku ya leo ninajaribu kujitoa katika misingi ambao ni ya familia, lakini nakuta kwamba ninashindwa kujitoa kwa sababu familia yetu imeninasha ama nimekamatwa. Mtu yoyote ambaye unayenisikiliza, nikwambie ya kwamba ukishikwa na jambo ambao ni ya familia ya kwenu, utakuwa na mambo kama haya ya kwamba kuna ubali ambao huwezi ukaenda. Ingawa unaweza kuwa mfanye biashara, lakini hautawahi kushindisa kuliko watu wale ambao waliokuwa wanafanya, kwa maana ile roho inaokunasa, inaokushika, inakushika na inasema ya kwamba sasa wewe unatakaje kuendelea, unatakaje kuwa na magari matatu ili hali familia yenu inakuanga na moja, unatakaje kuwa na nyumba kubwa na hali nyumba yenu inakuanga nyumba ndogo. Inasikia kwamba ni kama mtu ambaye amefungwa na kama vile mtu anafunga mbuzi lakini anaiwekea limit, unasema ya kwamba nimekufunga utakula maeneo haya. Jambo lingine ambalo nataka kusema ni ya kwamba wakati ambapo kuna mambo ambayo tunajiletea, ama niseme ya kwamba vifungo huja kwa sababu ya mambo mengine sisi tunaojiletea wenyewe, kama vile tunajiletea. Biblia inasema katika kitabu cha Leviticus ya kwamba mtu yoyote atakaye kanyangisa miguu yake kwa mganga, mimi nikiwa juu mbinguni nitamlaani. Kwa hivyo kuna watu ambao people they are suffering through curses, na curses zile ambao uko nayo haujalaaniwa na mzazi wala haujalaaniwa na jirani na mtu ambao ni wa karibu, lakini Mungu amekulaani kwa maana ulijipeleka mwenyewe kwa mganga. Na Biblia inasema hakuna mahali ambapo Biblia itakapokuja sema ya kwamba hii scripture sasa haifanyi kazi, kuna neema. Ndio kuna neema, lakini hakuna neema ya kwenda kwa mganga. Mungu anasema kwamba ndio kuna neema, lakini Mungu anasema kwamba atakayekanyangisa miguu yake kwa mganga mimi nitamlaani. Kwa hivyo kuna watu ambao today they are suffering the consequences kwa sababu walienda kuomba mawaidha kwa mganga. Hiyo walipoenda kuomba mawaidha kwa mganga, basi wakajikuta ya kwamba wamefungwa, ama Mungu akiwa mbinguni amesema watu hao watatumikia kifungo cha aina fulani. Jambo lingine niseme ya kwamba mambo haya ambayo ni ya kujiletea. Unajikuta ya kwamba wewe ingawaje haujalaaniwa na huyu mzazi, hujalaaniwa na mtu mwingine, mambo yale ambayo wewe mwenyewe unaofanya yanazidi kukuingiza katika laini ambao ni ya kujiingiza katika vifungo. Kwa maana waweza kuwa ya kwamba si haukutoa pombe kwa familia yako, lakini kwa sababu ya marafiki na watu ambao mnaotembea pamoja na wao, unasema ya kwamba mimi natembeanga na mtu fulani, matendo yake yanakuwa sasa yamefanya kama matendo yako. Unajikuta sasa umeingia katika kitu ambao haungeweza kujitoa. Uko ndani yake, unahitaji deliverance. Unahitaji deliverance ndio uweze kutoka katika ile jambo ambao ni ya ile ambao uko ndani yake. Wakati ambapo Mkristo anapojihusisha katika mambo ambao Biblia imekataa, neema Haita cover up. Sema ya kwamba ninatenda mambo ambayo ninayajua ni dhambi ama ni makosa. Ninasema ya kwamba kuna neema. Ningetaka kusema kidogo ya kwamba maandiko ambayo ni zamani yanasema ya kwamba the Old Testament ni kivuli cha New Testament. Ni kusema ya kwamba igawa kuna Old Testament, New Testament imetupatia grace ama grace, neema kubwa ambao ipo kwa sababu ya Yesu Kristo. Pamoja na hayo, ni vizuri kujua ya kwamba neno lolote ambalo limeandikwa katika hii Biblia, neno hilo linahitajika kufuatwa na kutimizwa katika wakati ambao unaofaa, kwa sababu neno lile limewekwa pale katika neema ambayo ni ya Kristo. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, maandiko haya yote ambayo tunayaona ni yale ambao aliongelelea na ama akaitia pumzi ikawa ya kwamba inaweza kuendelea. Ninaleta hivyo ndio niongee kidogo habari za laana. Niseme ya kwamba ni laana zipi, ni kama mambo gani ambao mizango sema kwamba ni mambo gani ambao tunajiletea wenyewe. Tunajikuta ya kwamba tupo katika vifungo za aina fulani, lakini kumbe ni sisi wenyewe tulijojiletea. Mfano, wakati Musa alipokuwa anazungumza na watu wa Israeli, aliwapatia mambo ambayo ni ya kufuatilia. Je, sisi huwa tunayafuatilia? Kwa mfano kama vile Biblia inavyosema kama katika kitabu hichi cha Leviticus. Leviticus ni wakati ambapo Musa alikuwa anapeana, inazungumzia laana na baraka. Kuna laana ambayo ipo na kuna baraka ambazo zipo. Ukifuatilia neno hili utapata either laana ama neither utaweza kupata baraka, kwa sababu neno hii ni thibitisho ya kwamba kuna mambo kama Mkristo ambayo na hizi siku ya leo hahitajiki kuyafanya kamwe. Ukiangalia katika kitabu hichi cha Leviticus ama kitabu cha Waamuzi mlango wake wa 20, nisome tu kidogo mstari wa 11. Biblia inasema ya kwamba kama mtu atakutana kimwili na mke wa baba yake, hakumheshimu baba yake, mwanaume huyo na mwanamke huyo wote wawili wote wauawe, damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao wenyewe. Siku ya leo huwa hatufanyi hivyo. Kwa watu wanasema ya kwamba mtu amechukua mke ambao ni wa baba yake, anaendelea na yeye, lakini hakuna mtu ambao anayeshughulika. Lakini unaona ya kwamba Biblia ama sheria za Musa inasema ya kwamba mtu huyo alihitajika kuuawa. Lakini siku ya leo watu hawauawi. Hiyo ni kusema ya kwamba nchi imejawa na uovu kwa sababu ya kutokufuatilia, ama watu hawafuati mambo yale ambayo katika Biblia. Ukiangalia wakati ambapo Reuben alipolala na mke wa baba yake ambao ni Jacob, alipopanda kitanda pamoja na yeye, Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo baba ambao ni Jacob, baba yetu wa imani, alipoanza kugawa ama alipoanza kubariki watoto wake, alisema ya kwamba Reuben ambaye ni mzaliwa wa kwanza, wewe hautanawili ama hautafanikiwa, hautawahi kuendelea, ni kwa sababu ulipanda kitanda na mke wangu. Hivyo Reuben akawa ako na laana ya baba yake. Na laana wakati ambapo imekuja usuilia mtu kuingia katika hatima ambao ni yake, ama katika mahali ambapo umepangilia kuwa katika maishani, unajikuta kwamba hawezi kufika pale kwa sababu kuna laana ambayo imewachiliwa. Hiyo laana iliyoachiliwa kwa sababu gani? Yeye ndiye aliyejiletea mwenyewe kwa sababu ya tamaa zake, akamchukua either mke wa baba yake mdogo, akawa amepanda kitanda na yeye, na katika hiyo akawa amejiingiza katika laana. Na ndio maana Biblia ikasema ya kwamba kama mtu atakutana kimwili na mke wa baba yake, hakumheshimu baba yake, mwanamume huyo na mwanamke huyo wote wawili wote wauawe, damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao wenyewe. Hiyo ni kusema ya kwamba kuna mambo ambayo there is no grace about it. Kwa maana ni mambo ambayo tunayajua. Wakati mwingine unasema kwamba nimejikuta ama nimefanya. No, Kuna mambo ambao ni ya kujisuilia ama kujiondosha, kwa sababu unapoyafanya katika Mungu, hata tusipokuua hapa duniani, tusipokupiga mawe, usipouawa, Mungu anapokutazama akiwa mbinguni anaona maiti ambayo inayotembea, kwa sababu mtu huyu amejiondoa katika baraka ambazo ni za Mungu, kwa sababu ametenda kitendo ambacho hakuhitajika kuitenda, lakini amejitenda na akawa amejiingiza katika mambo kama yale. Hebu angalia scripture ingine. Ukiangalia mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba kama mwanamke atamsongelea mnyama, na ningetaka sana sana kuongelelea jambo kama hii, kwa sababu nyakati ambazo tunakaa ama katika siku hizi ambapo tuko ndani yake, watu wanafanya mambo haya. Ninapozungumzia